Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuweze kuangazia mambo mawili matatu kuhusu tiba kupitia mimea asili. Kupitia hapa leo, karibu nikusogezee tiba ya ugonjwa wa degedege ama dawa ya ugonjwa wa degedege. Degedege ni ugonjwa unaowakumba watoto, hasa watoto walio chini ya miaka 5. Ugonjwa huu husababishwa na jini ambaye pindi anapokutana na mtoto katika hali isiyokuwa ya kawaida, jini yule humvaa mtoto kisha huanza kumsababishia matatizo mbalimbali mtoto. Matatizo kama vile mtoto kuanguka chini, mtoto kupiga kelele, kutokwa na povu mdomoni kama la sabuni, kuweweseka usiku na hata kujitafunatafuna meno na kadhalika. Hizo ni changamoto ambazo hukumbana nazo mtoto endapo akipigwa na jini ambaye husababisha degedege. Sasa nini cha kufanya ili kutibu hilo tatizo? Ili uweze kutibu hilo tatizo kwa mtoto, tafuta majani ya mbaazi, pia tafuta vitunguu swaumu viwili, na pia tafuta mafuta ya kitunguu swaumu. Ukishapata vyote hivyo, jinsi ya kutengeneza sasa. Menya vitunguu swaumu vizuri, vimenye viondoe maganda yake yale ya juu, kisha changanya katika yale majani ya mbaazi, kisha twanga vyote kwa pamoja. Kisha baada ya kulainika vizuri, tia maji kiasi, maji kama lita 1 hivi. Kisha yachemshe katika moto kwa muda wa nusu saa, kisha yaache yapoe. Yakisha poa, chuja vizuri upate maji yaliyokuwa safi. Ukishapata vyote hivyo tayari, namna ya kutumia: tumia maji hayo kumnywesha mtoto vijiko 2 asubuhi na jioni kwa muda wa siku 5 mfululizo, na maji mengine yatumie kuchanganya katika maji ya kumwogeshea mtoto. Weka maji kidogo katika maji ya kumwogeshea mtoto, tumia maji hayo kumwogesha mtoto. Baada ya kumwogesha mtoto, mpakae yale mafuta ya kitunguu saumu mwili mzima. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 5 mfululizo, asubuhi na jioni. Nikwambie, kwa kudra za Mwenyezi Mungu mtoto atakuwa safi kabisa, atakwenda kupona hiyo changamoto. Nimekusogezea hayo mawili matatu, dawa ya ugonjwa wa degedege. Fanya leo, jaribu kumpa mwanao, alafu njoo hapa ulete mrejesho.